Tumepokea ugeni wa askari ambao wanaratibiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania au Tanzania People's Defence Forces, lakini askari hawa wanatoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, wanatokea Uganda, wengine wanatokea Burundi, wengine wanatokea Kenya, wengine wanatokea hapa kwetu Tanzania, lakini tumeona pia kuna askari wengine ambao wanatokea India na wengine wanatokea Ulaya. Ziara yao hasa ilikuwa ni ziara ya mafunzo. Walitaka kuona miundombinu ya reli jinsi ambavyo inaendelea. Ni miongoni mwa ziara mbalimbali ambazo wanazo kutembelea miundombinu na taasisi mbalimbali katika nchi yetu, wakijifunza jinsi ambavyo miundombinu inaandaliwa na jinsi ambavyo inaweza kuendeshwa. Kwa hiyo walitaka kupata ujuzi hasa wa standard gauge railway kwamba tunaiendeshaje, tunajengaje na tunakusudia nini katika ujenzi huu. Ndicho kitu ambacho tumejaribu kuwaelezea. Katika ziara hii tumeweza kuwaelezea kwa ujumla mahali ambapo tulipo katika miundombinu hii ya reli, hasa reli mpya ya standard gauge railway. Tumeweza kuwaelezea kwamba tuko awamu ya kwanza ya ujenzi huu ambayo inaanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kama tunavyojua ni jumla ya kilomita 1219, lakini pia wameweza kuelewa kwamba tumeshaanza ujenzi kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro ambacho kinaelekea mwishoni, kiko zaidi ya asilimia 90, lakini pia kipande cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Makutopora Singida ambacho nacho kiko kinaenda asilimia 60, kiko 57.57, ni karibu asilimia 60, na chenyewe kinaendelea vizuri ambayo kinaishia Makutopora Singida. Lakini pia tumewaambia kwamba tumeshaanza pia kujenga kipande cha tano ambako tumeamua kuanzia Mwanza kuja Isaka. Kwa hiyo hii miradi miwili ujenzi huu wataenda kukutana mahali fulani. Wale wanajenga kutokea Mwanza wanakuja Isaka waje Tabora huku, lakini na huku tunatokea huku tunaenda Singida tuende Tabora, tutakutana hapo katikati. Alafu tumewaeleza kwamba pia tuna mipango ya kujenga awamu zingine, ukiacha hii awamu ya kwanza, lakini tuna awamu zingine ambazo ni Tabora kwenda Kigoma ambayo itatuunganisha pia na Burundi, lakini tuna ile ya kutoka Isaka kwenda Rusumo na kwenda Kigali ambayo itatuunganisha na jirani zetu wa Rwanda. Lakini pia tumewaelezea kwamba hata kusini mwa Tanzania katika kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay Ziwa Nyasa tuna miundombinu ya reli ambayo iko kwenye study kwa sasa, ili tuweze kuconnect bandari ya Mtwara na Ziwa Nyasa na tuweze kuwafikia hata jirani zetu wa Malawi.
Huu ni mradi mkubwa, ni strategic project na ni mradi ambao kwa kweli utasaidia katika masuala ya kiuchumi, utasaidia kwenye kuongeza ajira, lakini vile vile utasaidia katika kuongeza mahusiano katika masuala ya East Africa, East Africa, muungano wa East Africa pamoja na nchi za maziwa makuu.